Ni dhahiri kwamba ili tuweze kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi katika sekta za viwanda, utalii, ujenzi wa miundombinu na kutoa huduma bora za afya na elimu, ni lazima tuwe na huduma ya maji safi na salama ya uhakika. Kwa hivyo, leo nimefurahi sana kushiriki katika mkutano huu ambao naamini kwamba utatoa uzoefu kutoka kwa wataalamu mbalimbali waliojumuika hapa ili nasi tuweze kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wetu. Mkutano huu umekuja wakati mwafaka ambapo kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, sehemu nyingi za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kusini tumekuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa maji. Kwa hapa Zanzibar, nimekuwa nikipokea taarifa za kuendelea kukauka visima mbalimbali vinavyotumiwa na wananchi. Nimefurahi kuona kwamba shughuli hii ya ufunguzi wa mkutano imeambatana na uzinduzi wa mpango wa miaka 5 ya uwekezaji katika sekta ya maji Zanzibar, ambapo utekelezaji wake utafanywa kati ya kipindi cha mwaka 2022 hadi 27. Ni matumaini yangu kwamba maazimio yatakayopitishwa katika mkutano huu yatakuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha malengo ya kuanzishwa kwa programu hii pamoja na kuzitafutia ufumbuzi changamoto mbalimbali tulizonazo katika sekta ya maji. Ni matarajio yetu kwamba tutaweza kuonyesha fursa za uwekezaji zilizopo katika sekta mbalimbali za uchumi wa bluu zikiwemo utalii, uvuvi, bandari, usafiri wa baharini na mafuta na gesi. Ndugu viongozi na ndugu wageni waalikwa, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kuwatakia mafanikio katika mkutano huu. Ni matarajio yangu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla itajifunza mengi mazuri yatokanayo na mkutano huu.
Yako maji chini ya ardhi, ni fresh water na sio hadithi, ni maji ambayo wale watafutaji wa mafuta wamekutana nayo. Sasa tunachotaka tuone namna ya kuyatumia yale maji kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Zanzibar. Sisi katika GWP organization yetu tutafanya kazi pamoja hapa, tutaona namna tutatafuta pesa tu za bwana kufanya kazi hapa, project maalum kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, alafu tuone kama tunaweza tukapata jawabu la tatizo la maji Zanzibar.
Hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu inaridhisha kiasi, ingawa bado kuna wananchi wengi wanaendelea kuwa na uhitaji wa maji safi na salama. Na kwa hilo niombe sana wataalamu wetu wakiwa kwenye mijadala yao wawe na mazingatio ya karibu, sio tu ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, lakini pia wawe na mazingatio juu ya namna ya kuitunza na kuiendeleza rasilimali maji ndani ya nchi yetu na mkoa wetu kwa ujumla.
Africa's greatest challenges facing our nations and facing the people of our continent, the problem of water insecurity. About 400 million Africans have no access to safe and clean drinking water. And 700 million do not have access to good sanitation. The social and economic sectors do not get the water they need to thrive. The water insecurity is being exacerbated by the devastation inflicted by changing climatic patterns and inadequate investments in the development of the sector. The pandemic has made the situation more complicated. The donors have devoted a lot of their money in response to the COVID-19 pandemic. That's reducing money for the water sector development. In order to buffer the people of Africa against these threats, We need to accelerate investments in climate resilient water projects and resources.
Limited ODA, MDB, and national government funds lead to very serious gaps in the water and sanitation sector. As such, among all the infrastructure sectors, water is found to have the largest funding gap. It bears noting that the largest financial commitments come from African governments, while the private sector currently shows more interest in energy and ICT.